Na jambo moja umezungumzia hapo sura mpya kama kina Abdallah Hamisi na kuna mtu anaitwa Mwanuke ambaye juzi tumeona amekiwasha sana. Ile ndo falsafa ya Abdelhak Benchikha, General Field Marshal wa Simba Sport Club, kusema kwamba hatuangalii majina makubwa ya Simba, tunaangalia mchezaji, tunaangalia performance ya wachezaji mazoezini. Yeyote mwenye jina asiye na jina atacheza, kwa sababu hao wakina Mwanuke wakina Abdallah Hamisi hatukuwaona kwenye kipindi cha Mr Objective Robertinho.
Ndio maana tunasema timu inakuwa na wachezaji 30. Na katika hawa wachezaji 30 tukumbuke timu ili ikafanye competition ya timu nyingine katika ligi ni lazima wanacheza mazoezi na hawa wachezaji 30. Ina maana hapa ndo kunatolewa 11 huku 11 huku. Result inotokea pale ndio inapangwa kikosi cha kwenda kupeleka competition kule. Tumewaona machaguo mapya sana wakijitolea kwenye mazoezi, wakifanya vizuri kwenye mazoezi, basi Benchikha sio muumini wa kulea watu. Yaani Benchikha atawapa nafasi zao kutokana na kitu anachokionyesha wapi kwenye mazoezi. Tunawaambia wachezaji wetu wajitolee kwenye mazoezi. Tunawaambia kina Mwanuke, tunawaambia kina Abdalla na tunawaambia wengineo ambao wako pale waonyeshe viwango kwenye mazoezi. Na ule ufaza sasa hivi sio kwa Simba tu, kwa sababu tunakwenda AFCON. AFCON tutaenda vipi kama klabu zetu zinaofanya vizuri ni kina Chama na kina Zoazoa? AFCON tutafaidi vipi kama magolikipa wetu wa kigeni wanafanya vizuri, wa ndani hawafanyi? Kwa hiyo ni moja kwa moja wachezaji wetu wa ndani wafanye vizuri katika hivi vilabu ili tupate timu ya kutupeleka sisi pale AFCON. Tunaona leo wenzetu wanaofanya vizuri kwa kupitia wachezaji wao wa ndani. Tukienda hata huko Morocco, tukienda hata Misri, tunaona falme za Kiarabu kuna falsafa zao walizoziweka kwamba local player wanakuwa idadi ya aina gani, alafu wageni wanakuwa wangapi, na timu zao za taifa tunaziona tunazofanya. Kwa mfano Morocco, kuna someone anaitwa Jibrani. Naona yule yuko pale pale Morocco. Kuna watu wanatoka nje, lakini yeye pale katika timu ya taifa ya Morocco, Jibrani unamwona anafanyaje kitu anachokifanya. Kwa hiyo Benchikha ni kocha mzuri. Kwa nini kocha mzuri? Ni kocha ambaye anayetambua vipawa, anayetambua nini talent. Kwa hiyo kama unacho kweli kipaji ukaenda ukakionyesha, Benchikha lazima atakuweka. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji kwamba waonyeshe vipawa vyao kwa Benchikha ili Benchikha aende pale afanyaje, awapeleke. Na nawasi mashabiki wenzetu kwamba bado Simba tupo katika mbio za ubingwa wa ndani, kwa sababu ubingwa wa ndani unaweza ukafungwa, unaweza ukatoa sare, lakini bingwa lazima atapatikana. Na upatikanaji wa bingwa katika ligi yetu imetuonyesha kuna standardize ya pointi. Bingwa kuanzia 20 mpaka 23 tulipofika hapa, mabingwa wote walikuwa wanacheza na pointi 70 70 plus. Ina maana mpaka sasa hivi sisi kama Simba kupata pointi 70 bado mbio hizo tunazo. Kwa hiyo tusiangalie kwamba mechi ya juzi tumefanyaje. Mechi ya juzi tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa nini bahati haikuwa kwetu? Tumeshambulia, tumefanya kila kitu, lakini mpira katika pale tumeshindwa kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi, huyu tuliocheza naye mwangalieni yuko vipi. Tatizo letu mashabiki wengi tunakwenda na hizi timu zetu mbili, kwa sababu Simba, kwa sababu KMC imefungwa na Yanga, KMC imefungwa na Azam, basi ni lazima iwe Simba naye ifunge nani? KMC. Kwenye mpira hicho kitu hamna. EF ameifunga Yanga, EF amefungwa na Simba. Je, nayo tuchukuliaje hapa? Kwa hiyo haya maswala hayako hivyo. Ni namba zako utazikalculate vipi? Leo tuna mechi 10, tuna pointi 23, tuna sare 2, na tuna pointi 23. Ina maana takwimu inatuonyesha tumepoteza mchezo mmoja, tumetoa sare 2, tumeshinda mechi 7. Hii takwimu ukiitengeneza katika kimahesabu na percentage, tunaona Simba tuna asilimia za 80 mpaka 85. Japokuwa waliotangulia wana asilimia 90 mpaka 95, lakini bado tuko katika eneo lipi? Eneo la pasi. Tuangalieni kwanza timu yetu inaenda vipi. Dirisha dogo linakuja. Nadhani kama mimi nilikaa pembeni nimeona haya mapungufu. Kile ilivyo Benchikha na viongozi wenzako watakuwa wameyaona. Tutaongezewa watu, tutampata msaidizi wa Kanuti, tutampata msaidizi wa Bareke, tutampata msaidizi wa Shabalala, tutampata msaidizi wa Kapombe. Tutaipata Simba tunayohitaji sisi. Tunachotakiwa tuwe katika kauli moja tu. Simba ni timu yetu tuliyochagua, na Simba ndio burudani yetu tunayohitaji, na Simba ndio itatupa vile tunavyohitaji sisi. Kwa hiyo nafasi ya tatu tuliokaa, hatukukaa katika sehemu ambayo ni mbaya. Tumekaa nafasi ya tatu kutokana na viporo tulivyokuwa navyo.
Kama tutamaliza mechi zetu hizi tutashinda, bado sisi na Azam tutakuwa tuko sawa kwa pointi. Azam tutamuongoza tu, kama ni shida kumuongoza, tutaangalia mwisho wa siku. Raundi ya kwanza iishe, tutamwangalia nani, na raundi ya pili itakapoisha tutampata bingwa. Unaweza ukawa bingwa umekaa umefungwa na Yanga, umefungwa na Simba. Mfano tunao Yanga amefungwa na Simba, lakini Yanga amekuwa bingwa. Sisi kama Simba tumechukua pointi 4 kwa Yanga msimu uliopita. Mwisho wa siku Yanga yeye amekuwa bingwa. Kwa hiyo hata yeye Yanga anaweza akachukua pointi 6 kwetu sisi, lakini mwisho wa siku mimi nikawa bingwa, au mimi nikatoa pointi 6 kwa Yanga, mwisho wa siku mimi nikawa bingwa. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tuujue mpira, alafu baadaye ndo tulete ngonjera ngonjera zetu. Simba bado ni timu nzuri na Simba bado iko bora. Ubora wa Simba unatengenezwa na CAF mpaka FIFA. Nadhani wenyewe mmejishuhudia, mmeona kutoka 35 sasa hivi mpaka 45 pointi, sio nafasi, pointi kutoka nafasi ya 9 sasa hivi nafasi ya 7 Afrika. Hii yote imefanyika nini? Sasa kama timu haifanyi vizuri, timu inayumba, kwa nini zinashika nafasi hizo? Nyinyi mnojinasibu mna timu bora, nyinyi mnojinasibu mna timu mzuri. Je, hizi nafasi mbona mzipati? Tumeona jamaa wa Azam na yeye sasa hivi anaongea eti yeye aje amfunge Simba, yeye atoe ufalme wa Simba. Ufalme wa Simba hauwezi ukatolewa na Azam. Ufalme wa Simba hauwezi ukatolewa na Yanga. Ufalme wa Simba hauwezi ukatolewa na Namungo. Simba ufalme wetu sisi tunaoshindana nao ni wale ambao tunaona kule. Simba sasa hivi muda wote Al Ahly aje. Simba sasa hivi muda wote Mamelodi aje. Simba sasa hivi muda wote Wydad aje. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kuelekea kimataifa robo finali bado nafasi tunayo, kuelekea kuchukua ubingwa bado nafasi tunayo, na bahati nzuri tumepata nafasi ya kocha wetu anakwenda kukaa na wachezaji zaidi ya mwezi mmoja katika kuelekea Mapinduzi. Tutaondoka na timu yetu, tukifika kule ni kwamba tutakuwa tunafanya mazoezi, tunafanya kila kitu na kocha na wachezaji tutakuwa nao. Kwa hiyo kule Benchika sasa ndio atawatengeneza, na ninawagusia kitu kimoja. Luis Miquissone Konde Boy aliibukia Mapinduzi, na Luis Miquissone Konde Boy anakwenda kuibukia wapi? Mapinduzi. Kwa hiyo Simba tusiwe na wasi, bado ni mapema mno, raundi ni ya kwanza, na katika klabu bingwa bado ni mapema mno, kwa sababu hata mashindano ya klabu bingwa sasa hivi yafane ni lazima mnyama Simba awemo. Tumeona tumemfunga Wydad, Wydad ambaye sio kwamba ni mbovu, Wydad ambaye anashika nafasi ya pili katika renki ya CAF, Wydad ambaye ndani ya wachezaji wake wasiopungua 4 mpaka 5 ndio wanaounda kikosi cha Morocco, kikosi ambacho kimekwenda kucheza nusu fainali kombe la dunia. Sasa afu wewe leo unakuja unasema Simba mbovu. Unasema Simba mbovu katika nyakati gani? Tupe namba, namba ndo zinazoongea. Amecheza mechi 4, amepata pointi 5. Hiyo ni klabu bingwa. Amecheza mechi 10, amepata pointi 23. Hiyo ni kwenye ligi. Kwa hiyo njoo na namba za kumtoa Simba katika ubora.